Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa ndugu zangu, leo na mambo ya kisasa tukoyatoa ya kuganga. Kwa kuelezea uganga ulipo na unaupata taratibu zake.
Maswali yaliyokuwepo labda nikueleze alafu yajibu, au unasemaje?
Nieleze.
Kuna maswali kama matatu waliuliza sana watu, napendelea sana kuuliza maswali haya. Likuwemo la kwanza, kwa nini wao watu wakienda kwa wataalamu huambiwa mtu ana mzimu, ana jini? Mzimu na jini ni kitu gani kwanza? Hebu tafsiri hapa, mzimu ni nini? Ni jini ni nini?
Mzimu ni kwa ni matandiko ya jadi ya kwao. Ilikuwa ni ile asili. Ilikuwa kifika muda itakuwa kupigwa, ikawa kuna asili za zikri hapa ngoma.
Jadi hiyo ni jadi, ni mzimu?
Hiyo mizimu ni ilikuwa kwenda katika mapori. Ambayo kwenda katika mapori yao kwenda kuabudu ile mapori yao. Hiyo ndio ilikuwa mizimu yao. Na ikapata moja kwa moja, alafu sababu matandiko yale kachinjiwa kama mbuzi ama ng'ombe.
Mzimu ni kitu kilichokufa kikafufuka, huo ni mzimu. Watu wa bara wengi huita mizimu ni majini, ni mizimu. Kwa hiyo natofautisha kati ya jini na mzimu. Mzimu hata wewe leo unaweza ukafa, msikilizaji, na ukafa lakini ukafufuka. Yaani nakusudia kwamba umekufa lakini ulikuwa pengine una mdudu ndani ya mwili wako, ama kivuli chako kikarudi ndani ya dunia, kwamba ikaanza kutesa watu. Ama na jini kama jini ni kiumbe ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Jini ni jini, atabakia kuwa ni jini, mzimu atabakia kuwa ni mzimu. Jini ni kiumbe ambaye asionekana, na jini ni miongoni wa kwamba tuseme kwamba ni kiumbe asiyoonekana. Vile vile ni jini kwamba ni kiumbe maalum. Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini pamoja na malaika. Kwa hiyo jini hatuwezi kumfananisha na mzimu. Mzimu ni kiumbe aliyokufa na akafufuka, ama kwa kupitia jini ambaye alikuwa naye akafufuka kwa sura yake yeye, huo ndo mzimu. Lakini jini kama jini.
Hapo umejibu vizuri.
Wala swali jingine hapa wadau uliza, Bwana Maalim Muhammad anasema kwamba akibeba mimba kila baada ya wiki moja kukamuliwa tumbo ndani ya njozi, yaani huota kwamba yeye ana mimba lakini hukamuliwa tumbo, sio kwamba humuona mtu live na ni ndoto, lakini anapokuwa anabeba mimba. Hebu mjibu huyu, unamjibu vipi na inakuwa ni nini hichi ikawa naona hali kama hiyo? Hebu tujuze mwalimu wangu, tujuze mwalimu.
Haya, tumesema hivyo ulivyosema mzimu.
Naam, tujuze mwalimu wangu.
Haya ni mimba zinatoka au anachukuliwa ni wachawi, zinakamuliwa. Vile anakuwa anakamuliwa.
Anakamuliwa vipi mwalimu wangu?
Anakamuliwa ili sababu
Kwa sababu kesi yake huyo anasema akilala, yani hukamuliwa tumbo, yani akianza kubeba mimba hukamuliwa tumbo kila baada ya muda, inakuwa ndio nini mwalimu? Hebu tujuze.
inakuwa hapo kukamuliwa hivyo. Yeye anakamuliwa kwa sababu ni ujuzi wa uchawi.
Ni ujuzi wa uchawi kivipi?
Huwa wale wanakuja usiku wakakuchukua kama nyingi, wakafanya matandiko yao ya kiajabu ajabu, na vile vile wakapata mambo kama hayo, amba mshtuko, wakiondoka wale wakapata kushtuka.
Kwa hiyo ina maana unamaanisha kwamba inahusika na mambo ya kichawi. Wachawi wanashirikiana, wanaingia majumbani kuweza kukamua vizazi au vichango vinavyosababisha kuwa ni mtoto, wakaweza kuzitoa mimba za watu wanazolala ndani wao.
Kuna shida. Unaona ndo hivyo ndio tunavyokuwa.
Hivyo ndio unavyomaanisha wewe kwamba ni wachawi wakishirikiana na majini.
Ndivyo.
Niseme tu mdau, kama unavyofahamu, Maalim kwa jinsi nilivyomsoma na nilivyomfahamu na kadiri ya elimu yangu, inaniambia kwamba mara nyingi inakuwa ni wachawi anamfuatilia mtu huyo kila akibeba mimba, kwamba mimba ile iweze kutoka. Wengine huwa ni majini mahaba wanakula, wengine ni majini ya kutumwa ama ni majini ya kukumba. Usisite ndugu yangu, kama una matatizo hayo kutokana na majini na mashetani na masihiri, ama mimba upokee vizuri, yani kizazi hupati, au una matatizo ya kifafa sugu, basi hapo umefika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utatibiwa kwa maradhi yote uliokuwa nayo.
Ndio. Ndio. Ya.
Tutafute kwa namba zetu za simu Zantel ya 6 19 19 42, yani nyota 255 77.
Ya.
Mdau kauliza hapa, kwa nini biashara huwa wanauza sana siku nzima, lakini inapofika jioni kuweza kuhesabu mapesa inakuwa ni tofauti na vile walivyotarajia. Inakuwa ni nini mwalimu?
Hayo yanakuwa ni chumaulete.
Chuma ulete. Je, chuma ulete wangu watu wengi sana utasikia kwenye mitandao na mafundi mbalimbali wakizungumzia chuma ulete. Kwa hiyo kama wewe unauzungumziaje chuma ulete, unakuwa ni vipi au mtu anauandaa vipi?
Chumaulete unaletewa kabla hujafika, unatakiwa wewe upate kinga ya mwili, ujikinge kabisa bila kufikwa na chumaulete, ili mbio wewe nazo kuliko tiba.
Tunazungumzia inakuwa
Haya, chumaulete inakuwa ni vile vile, inakuwa mtu unachukuliwa vitu vinaenda kuzikwa kaburini ama njia panda vile vile, amba kwa mitego yoyote, lakini kwa ni chumaulete, amba kwa kutumia upepo, amba azima kwa upepo kwa fundi.
na vile vile kwa ufahamu wangu kwamba chuma ulete watu hutengeneza kutumia miti maalumu, na miti ile huialika katika njia panda siku 7 na makaburini siku 7. Vile vile huzika sehemu tofauti tofauti wanazozijua wao wachawi. Baada hapo hutumia mambo yao, hugeuka kuwa ni mdudu kuweza kumpa mteja kwenda kutumia uchawi. Niseme tu hii njia ni mbaya sana na watu wengi hufilisika. Maana watu wengine unakuta mtu ana biashara yake tayari ameuza sana, lakini jioni kile alichokiuza na anachokiangalia ni tofauti. Kiukweli hii ni dhahiri kwamba ni chuma ulete, na uchuma ulete kweli ni mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana, unafilisi watu. Kwa maana hiyo, ndugu yangu hapo ulipo, kama wewe una duka lako na biashara yako na tabia hii unaiona kwenye biashara yako, usisite kunitafuta kwa namba zangu za simu 0776 19 19 42 nyota 255 776 19 19 42. Maalim Yusuf, tuko Chuini Jilamawimbini, tunapatikana Chuini Zanzibar. Kwenye channel yetu hii utajifunza mambo mengi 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 mengi. Usiache kutufuatilia kuweza kujifunza vipindi vingine vinavyokuja kwenye channel yetu hii. Kikubwa tu ndugu yangu, na una maswali yoyote, weka comment yako chini ya video hii, ama una shida na sisi basi tupigie tuweze kusaidiana. Haya ni maswali matatu tu niliweza kuulizwa na wadau mbalimbali. Nimeona sio vibaya kuweza kuwaletea majibu mbele yenu. Tafadhali usiache kusubscribe na kulike na kushare kwa channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Utapata kujifunza mengi na kujijuza mengi kabisa.
Sasa
Unawaambia vipi jamii wanaokutizama sasa?
mimi inaomba ili kwa upande wa kwetu sisi mafundi, ili muje ofisini kwetu kwa wingi, mpate kuja wasiliane, wasichoke kutafuta, mtapata sudi nzuri tu kama wenzao walivyokuwa.
Ndio. Wasichoke kutafuta. Ndio.
Na wenyewe mtavoa na mtashukuru katika kazi zenu.
Yaani una mwenzangu kidogo mlimi wake kidogo mzito huyu. Anamaanisha kwamba nyote mnakaribishwa moja ofisini kwetu Chuini Jilamawimbini kwa tiba mbalimbali, kwa wale wenye matatizo ya kizazi, una mwanao ana matatizo ya kifafa, una mwanao ana matatizo ya kutofahamu masomo yake, alikuwa mtoto mashallah lakini kahusudika ghafla, ama mtu anaomba kazi kila kazi.